Oh, my darling. Yeah, have a seat. Ehe, Lucy. Biashara zinaendeleaje mchumba?
Ah, biashara zinaendelea vizuri sana.
Basi nataka biashara inone kama Lucy mwenyewe alivyonona nona namna hii. Rose, hebu naomba sweet wine moja hapo kwa mrembo wangu.
Ah, hapana, mimi siwezi bana.
Kunywa kidogo tu. Hii haieleweshi, ni ile soft ile, laini ile. Oh, usijali bwana, hauwezi kulewa. Hiyo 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 hiyo.
Pombe sitaweza bana.
Lakini ukumbuke uliniahidi kwamba utakunywa pombe siku moja. Na hiyo siku ndio leo basi. Kunywa darling.
Nitaaibika mimi bana.
Kidogo tu please. Please, please. Kunywa tufurahie duka lako Lucy.
Yaani mwanangu Isabela na vituko.
Kivipi tena?
Leo kanijia na jambo jipya linalokuhusu wewe.
Nanihusu mimi?
Baby, haya maisha ya kiuni tumeshaishi kwa muda mrefu sana sasa hivi. Unaua, unauza madawa, mi najilengesha kwa wanaume wenye hela ili tuweze kuwachuna. Yaani maisha yetu yamekuwa ni maisha ya trick trick tu. Unaonaje tukibadilisha maisha yetu tukaridhika na kile kidogo ambacho tunakipata kiuhalali baby? Uproducer wa filamu unauweza na tayari mimi nina jina. Let's change our life baby. Tutaweza kuishi maisha mazuri sana Maka.
Kasema Kambino anakuhitaji gerezani. Kasema na jambo muhimu sana nataka kukuambia.
Kambino ananihitaji mimi? Au itakuwa kashaambiwa kwamba mimi na yeye tuna mahusiano eh?
Sidhani. Na kama ingekuwa ni swala hilo, angeniambia mimi nilivyoenda gerezani.
Lakini si wewe alikufukuza?
Hapana bana. Mimi nadhani atakuwa na jambo lake tu binafsi anataka kukuambia.
Au pengine itakuwa anataka nimsaidie Isabel kwenye ile kesi yake. Lakini alitumwa ni Isabel, sio wewe. Na kama ni hivyo, Isabel hawezi kuja kwangu. Kwa hiyo mimi nitampotezea tu. Nitajifanya kama ujumbe sijaupata. Kwanza hiyo kesi yenyewe imenisumbua sana. Ile kesi ni ngumu. Ule kutoka ni vigumu kabisa.
Lakini mimi nilikuwa natamani sana uende. Nilikuwa na shauku sana ya kutaka kujua nakwambia nini. Waswahili husema kubali wito, kataa neno.
Hivi unajisikiaje pale ambapo naenda kulala na mwanaume mwingine ili nikuletee pesa? Na unajisikiaje pale unapouaua watu ovyo? How do you feel?
Marcus, kwa nini unalia? What's wrong? Talk to me, Marcus.
Huyu si ni Paul? Wao wamefuata nini huko? Eh?
Mzee Fumbwe, umemfundisha mamangu mambo ya kishirikina, kwenda kwa waganga, haitoshi mama kumfundisha hadi ulevi. Sikia nikwambie, naomba uondoke.
Mimi.
Sasa kumbe mimi naongea na nani? Naomba uende au nataka nikupigie kelele za mwizi saizi? Mwe! Nini na wewe? Na nataka nikuitie kelele za mwizi? Haya basi. We!
Isabella, please.
Ondokeni. Naomba muondoke.
Hivi unamweza wewe peke yako?
Nimesema naomba uende.
Okay.
Nimeingia sehemu ambayo ni ngumu sana kutoka. Sana. Sana.
Unamaanisha nini baby? What's going on?
It's hard. Ni ngumu sana kwangu mimi kutoka kwenye kundi la Shaka sana. Unajua Shaka ni kama babangu mlezi.
Marcus, baba ambaye anakufundisha kuuza drugs na kuua watu.
Nikitoka lazima ataniua. Nikitoka lazima ataniua. I know.
Naomba uende na wewe. Naomba uende.
Sasa na keki yako.
Ondoka. Naomba uondoke po.
Isabella.
Mwizi!
Isabella.
Ondoka.
Isabella.
Usinywe kwa fujo namna hii.
Madam,
Elisa na Angel wamenifungulia kesi.
kesi? Kwa nini? Si waliacha kazi wenyewe?
Ya, na wewe uliniambia umeenda kufanya kazi kwa One.
Ndiyo, lakini yaliwashinda na walirudi hapa wakasema kwamba wanahitaji kurudi kazini. Na nakumbuka nilikuja kukuambia ukaniambia hapana, watumike kuwa fundisho kwa watu wengine. Sasa
Wanasema kwamba wametumikishwa sana kazi kama watumwa bila malipo yoyote, wamenyanyaswa kingono na mfanyakazi wangu One. Hivi kweli mimi Rose ninaweza kwamba nikasupport One kuwanyanyasa wao kingono?
Madam, huwezi kufanya kitu kama hicho.
Hivi Una hakika kweli Angel na Lisa uliwalipa malipo yao wanayostahili?
Ndiyo. Mbona niliwalipa vizuri tu.
Sasa nini kimetokea?
Madam, mimi Lisa na Angel nimewalipa pesa zao vizuri. Na nina uhakika hawana kitu chochote wanachodai kampuni, sababu niliwapa kila kitu. Halafu isitoshe madam, mbona kesi za wani zilipokuwa zikitokea tulikuwa tunazisolve kama team tu na zilikuwa zinaisha. Eh? Alafu isitoshe hilo swala mbona ni la muda mrefu sana. Yaani hayo mambo yanatokea ni ya kipuuzi tu kwa kweli madam. Mimi sielewi. Ila labda wana njama nyingine, hapana.
Ah, Sister Rose vipi?
Safi, mzima.
Salama kabisa.
Wani nimemkuta.
Ah, Wani amehama kitambo hapa. Amehamia Uswazi huko ndani ndani.
Unaweza ukatuelekeza?
Madam, madam, relax, madam. Please, please, relax, madam.
Siwezi, Tresha, I cannot relax. Imagine huyu fala yupo huku kiuhalisia kabisa ana kesi kubwa sana. Angie na Lisa, they're very right. Ana kesi. Mimi nimekuja huku nimsaidie ni jinsi gani anaweza kuondokana na hii kesi.
Madam,
Kumbe yeye ana plan kunitapeli.
madam, nakuelewa. Relax.
On top of that, anataka kuniua.
Yaani hivi mimi naweza nikampa pesa zote zile bila kithibitisho chochote? Afu na yeye alivyokuwa fala sasa. Kaenda kuulizwa na mwanasheria uchwara. Hivi ni damu gani nimezaliwa nayo Peti? Eh?
Naogopa ugomvi wa ndugu, najua.
Unaniweka katika wakati mgumu.
Wakati mgumu upi?
Ningekuwa mimi, ningemwacha Wani apambane na kesi zake na ningemshauri Tresh akafungue kesi. Tatizo nyinyi ni ndugu.
But you know what? You're right. You're very right. Ngoja. Tresha, nisikilize. Kesho nataka uende ukafungue kesi. Mfungulie kesi 1. Kesi yako ile ya kubakwa, nenda na vithibitisho vyote vya kwenye kamera pale ofisini. Tusibishane katika hili. Nakutegemea.
Mbona amechukua maamuzi ya haraka hivi?
Alafu Peti wewe bwana. Yaani vitu vyote hivi nilivyokuambia, bado unaona huyu mtu ni binadamu?
Damu nzito.
Ipi damu? Damu ipi? Yule ana damu yule. Zaidi atakuwa na oili chafu tu mwilini. Alafu wewe mwenyewe ndio umenipa ushauri. Ni jukumu langu mimi kuufuata ama kuacha. Nimeamua kuufuata. Sikuelewi yani. Unabaki unashangaa shangaa unanitolea macho.
Maisha ya kuuza drugs. Nimechoka maisha ya kuua watu. Nimechoka maisha ya kukimbizana na askari kila siku.
Don't cry, baby. Listen to me. Don't cry. Usilie.
Nimechoka mimi, nimechoka.
Marcus, nisikilize baby. Kama nafsi yako imekusuta, it's high time uisikilize. Don't cry. Usilie, alafu hii sehemu sio nzuri. Tuondoke. Let's go. Tuondoke hapa. Twende.
Yaani wameamua kuja kuenjoy kwenye hoteli ambapo nipo mimi. Hii si dharau hii? Leila, who is Marcus? Huh?
Nani? Marcus. Marcus ni meneja wangu, ila umemfahamu vipi kabla sijamtambulisha kokote?
Kijana, hii t-shirt ni ya nini uliovaa?
Eh. Hmm?
Ndio hiyo t-shirt. Na hii parcel umemletea nani?
Mzee, haya ni huu ni utaratibu tu wa kawaida sisi vijana tukikoseana.
Sasa kijana, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimeinvest pesa zangu na asilimia kubwa sana ya maisha yangu kwa Leila. Na kama kuna jambo ambalo unalifanya kati yako wewe na Leila ukidhani kwamba ni siri, na kuonya uache mara moja.
Mzee, utakuwa tu umeelewa vibaya. Kiukweli kabisa, haki ya Mungu nakwambia, mimi na Leila hakuna jambo lolote baya ambalo linaendelea kati yetu kabisa kabisa, nakwambia.
Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya. Ndani ya sinia, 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 kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia. Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati.